Mwisho, masala ya dua baada ya sala, masala ulama wamekhtalafiana. Kwanza Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, na yeye amefariki 204 Hijria, yu katika salaf, katika karne bora ipo.
Ndio.
Alisema katika kitabu al-Umm, mtu kama amesali na sala amemaliza, ntakiwe asome nyiradi na dhikri ya Allah kwa mrefu tena. Kisha anasema kama ataomba dua inapendeza, kwani ibada kama inaisha, dua baada ya ibada inakubalika, tunatarajia Mungu atakubali.
Ndio.
Sasa Imam Shafi'i ni imam alim katika madhahib arba ambayo tunamkubali sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Na al-Imam baadhi ulama wameimba laqab au nickname Imam Shafi'i Nasiru Sunna wa Qami'u al-Bid'ah, ananusuru sunna na anakataa bid'a. Sasa na Imam al-Bukhari katika sahihi al-Bukhari Shamrisho ametoa bab ad-du'a ba'da as-salah. Imam Ibn Hajar kata anasharehesha anasema hii ni ushahidi yani tosha kabisa, dua baada ya sala inafaa. Lakini Ibn Hajar anasema natakiwa mtu baada ya kumalizia ile nyiradi na dhikri ambayo Mtume alikuwa anasema astaghfirullah astaghfirullah ma anta salam Allahumma inni ala dhikrika wa shirki ila akhirih. Sasa kama mtu ataomba dua na hakuna shida, mtu peke yake, maamuma, imamu, hakuna shida. Sasa Imam An-Nawawi katika Majmuu anatetea, anasema sisi madhehebu yetu na ulama zote ni ittifaq, anadai au anasema Imam Nawawi rahmatullah alayh, kunyanyua mkono kwa dua inafaa.
Ndio.
Sasa amekataa hii al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayh anasema ni bid'a, umfuata mwanafunzi yake Ibn Qayyim rahmatullah alayh amekataa kabisa, na ulama wa Saudia Ibn Baz na wengine wanasema haifai, na baadhi al-Hanabila wanasema haifai. Ama Malikia wote kasema Malik anaona karaha, lakini kwa anaogopa Malik anasema itajalia imamu atapata, itakuwa fitna kwa imamu, wataamini watu dua haikubaliki mpaka upitie kwa imamu.
Ndio.
Lakini hii illa ama hofu amegoba nani Imam Malik shaondoka. Ala kula hal, Malikia, Ahnaf, baadhi al-Hanabila, Shafi'i yote wanakubali hii kitu. Sasa wako ulama wamesema inafaa, wako wengine hawafai. Ni masala khilafia, sio masala ya watu kushikana shati na kufanya vurugu misikiti shamrisho na kuvurugana, kukufurishana, sio sahihi. Masala ni khilafia baina ahli ilm. Ni dua ni ibada. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dua huwa al-ibada, dua ni ibada yenyewe. Si masala khilafia, sio masala ya kuleta vurugu ndani ya umma ya Allah, na sio masala kuleta baina Waislamu ndugu ahli sunna wal jamaa kuvurugana. Unaweza watu kufanya ni mjadiliano ya adabu na hiwar, kila mmoja amuoneshe hoja wake, hamna shida.
Naam.
Lakini kama mtu ameomba dua baada nyiradi sala tano, kisha anayo ulama wamemtangulia, mtaja sifi, na huyu ambaye anaona haifai, wako ulama wamemtangulia. Mimi napenda nihitimishe hii kauli Ibn Uthaymeen, Sheikh Mrisho rahmatullah alayhi, ameulizwa sala baada dua baada sala, anasema haifai, haifai.
Ndio. Ndio.
Na mtu asema ameamrisha dua katika tahiyati ya mwisho kabla ya salamu, na mtu mu'min wakati anasali na muislamu wakati anasali anaongea na Mola wake kwa siri. Sasa taki hapa ombe na Mtume sallam katika hadithi mbalimbali akamwambia thumma liyatakhayyar, kisha mtu baada tahiyati ya mwisho kabla salam mtu achague dua gani yeye anapenda aombe Mungu kabla salam. Lakini baada ya salam hakuna dua. Alafu akatumia aya katika sura An-Nisa, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayh, fa idha qadaytum as-salah fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, kama nyinyi ushamaliza sala mtajieni Allah katika hali msimama au mekaa au melala.
Ndio.
Sasa anamuuliza kijana, anamuuliza swali hii Sheikh Ibn Uthaymeen kwa sauti, anasema Mungu hawa baada ya kuisha sala ameamrisha nini? Amrisha dhikri, hajaamrisha dua.
Ulama wanakubali dua inafaa, wanatumia wao fa idha faragta fansab. Anachukua kauli Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema kama maliza ibada ya sala, ijtahidi kuomba Mungu dua na muulize Mola wako shida yako. Sasa ni masala ya khilafia baina ahli ilm, lakini kitu nimependa katika Ibn Uthaymeen pamoja amesema haifai, ametoa msimamo wake rahmatullah alayhi. Lakini kisha kijana akamwambia kama mtu anafanya mtu mzima nifanyeje? Nimkataze kwa ukali? Sema hapana, simkataze kwa ukali, mbe kwa nasaha, ambaye huyu hajathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ndio. Sawa, naam.
Mtume baada ya sala alikuwa anasoma nyiradi, hajathibiti, aomba dua, kanyanyua mkono na sahaba wamtikia, hajathibiti. Ilikuwa kama ushahidi ipo, walikuwa wasahaba wengi wananukulu kwa hadithi mbalimbali, Mtume hajafanya. Lakini anasema nimkataze, asema hapana, usimkataze, kwani masala sio haram, hajafika stage ya haram.
Naam.
Lakini tunasema huyu huwa khilafu al-aula, ameenda kinyume ambaye yani kitu bora zaidi kaacha, takiwa asiombe dua.
Naam.
Lakini Ibn Uthaymeen anasema usimkataze, usiongee naye kwa ukali, kwani masala sio haram. Sasa masala kwamba dua baada sala sio haramu mtu mpaka yani anakufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hapana, masala khilafia. Yote anaona ombe dua baada nyiradi sawa, yote atakuona dua, atakuomba dua baada sala hamna shida.
Naam.
Naam.
Kuna huyu ambaye anaomba dua yeye kama yeye, mtu mmoja mmoja, lakini watu wanashuhudia katika misikiti mingi baada ya kumalizika swala na nyiradi wanaomba dua kwa pamoja.
Naam.
Hii ipo vipi? Na nyiradi pia zipo kwa pamoja, wanaomba kwa pamoja.
Alimamu Nawawi anakubali na Shafi'i na Ibn Hajar wote wanakubali ni baada ya imamu kumalizia sala na nyiradi amemaliza, wasema ibada imeisha, hiyo katika wakati mutlaq. Kama imamu ananyanyua mkono na maamuma wanasema amina, anasema hawana shida. Au Shafi'i na Imamu Ibn Hajar na Nawawi, ulama Shafi'i wote wanakubali mambo hayo. Lakini wanakataza kitu moja, Imam Nawawi na hata Ibn Hajar, alikuwa watu wanaomba shambulisho dua baada sala ya asr na baada sala alfajri.
Ndio. Ndio.
Wanaamini baada sala alfajri hakuna sunna qablia, hakuna sala baadia, hakuna baada alfajr, na alasr vile vile hakuna sala baadia. Maadama ibada hii mbili, time hii ibada baada subhi na baada alasri hakuna baadia, hakuna sala ya kusali raka mbili au baadia, maana yuko open, hakuna ibada.
Ndio.
Wanasema wao basi imamu baada ya kutoa salamu anaendelea kuelekea kibla, anaomba dua, wamekaa na maamuma wanaomba dua, amin.
Dua.
Anasema Imam Nawawi ni hii bid'a, Mtume hajafanya. Lakini kama
Amewageukia.
amegaukia na sala tano nyiradi umemaliza, anasema hamna sheria hajakataza. Halafu anatumia hadithi mengi sana ambaye Mtume sallam katika baada ya sala alikuwa anaomba Mungu dua. Wengine wanasema alikuwa anaomba bila kunyonyoa. Wao wanatumia hadithi ambaye ni sahihi. Mtume sallam kaenda kwa Ummu Salama, Ummu Sulaim radhiallahu anha, amemletea samni na tende.
Ndio.
Mtume akasema samni yenu na tende yenu rudisheni, mimi leo nimefunga. Kasali rakaa mbili katika nyumba ya Ummu Sulaim, anatoa riwaya hii Anas radhiallahu anhu. Kisha Mtume kanyanyua mkono akamwombea Ummu Sulaim na familia yake. Sasa mbona mtu anasema baada ya sala mubashara kwamba dua? Sasa masala ni khilafia, sio masala ambayo nguzo wa Uislamu au arkani imani. Watu waache ukali upande mbili wote, aache ukali.
Ndio.
Hawa ambaye anasema dua haifai asilete vurugu kwa watu, asikufurishe watu, na hawa ambaye wamezoea kwamba dua kama mtu hajaomba dua usimkufurishe. Maana yake masala ni khilafia, hakuna dalili wazi kabisa Mtume alikuwa anafanya dua na ananyua mkono, hakuna dalili wazi, lakini masala khilafia baina ahli ilm. Kila mmoja atumie yake, watu waheshimiane, maana kitu ndogo ndogo katika dini sio msingi katika dini yetu.
Naam.
Naam.
Sheikh, ipi sahihi kuleta nyiradi mtu mmoja mmoja ama nyiradi imamu yuko mbele pale anawaongoza waumini kuleta nyiradi?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho amethibiti hadithi Ibn Abbas katika Bukhari na Muslim. Anasema Ibn Abbas, ilikuwa sisi hatujui katika zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala imeisha, tunakuwa sisi Tulikuwa sisi tunajua ni nyiradi wanasoma kwa sauti, yani baada ya kusoma sauti kwa nyiradi, subhanallah, astaghfirullah, Allahumma salam, tunajua washamaliza sala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Ibn Abbas anawezekana wakati yuko mdogo, baada ya miaka 7 hajafika, yuko nje ya msikiti anacheza, au alikuwa amefika miaka 7 yuko anasali nyuma na safu ya watoto.
Ndio.
Sasa yeye kuisha sala hawezi kujua katika salamu alaikum, anajua baada ya kunyanyua dhikri kwa sauti, anajua kweli wamemaliza watu ibada.
Naam.
Na la naarifu inqita' au insiraf min as-salah fi ahd an-nabi sallallahu alayhi wasallam illa bi raf'i adh-dhikr, fi riwaya bi raf'i at-takbir. Sasa hadithi hii ipo, ilikuwa wananyanyua dhikri pamoja.
Naam.
Lakini Imam Shafi'i katika Umma Imam Malik rahmatullah alayhima wanasema ilikuwa hii mwanzo
Ndio.
Mtume alikuwa ananyanyua nyiradi kwa sauti ili amfundishe wasahaba. Sahaba wameingia Waislamu, si hivi wengine hawajui, lakini baada ya wasahaba kujua Mtume amekata.
Naam.
Na hii kauli sahihi. Kama mtu yuko sehemu kijiji watu wamesilimu hawajui hii, awanyanyue kwa sauti na wao wamfuate kuelimisha, baada ya kujua akate. Kwa nini nasema hivi? Ibn Abbas anasema ilikuwa sisi hatujui katika zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala imeisha, ibada imeisha, isipokuwa tulikuwa tunajua wasahaba na Mtume walikuwa wananyanyua nyiradi yao baada ya sala kwa sauti, tunajua washamaliza. Lakini kama Mtume alikuwa ameendelea kufundisha kutoa sauti kwa sauti, subhanallah, kwa sauti juu, kulikuwa wasahaba wengi ambaye wamenukulu sifa namna amesali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika takbiratul ihram mpaka taslim mpaka nyiradi anasoma.
Ndio.
Walikuwa wanasema Mtume alikuwa ananyanyua sauti na masahaba, hawajasema, amepokea tu Ibn Abbas. Sasa ilikuwa hii kwa muda maalum tu ile watu awajue nyiradi na adhkar baada sala. Umeelewa? Na kama mtu hali yake kama hivi nimesema watu wamesilimu hawajui, ayanyua sauti juu amfundishe.
Nimeelewa. Ndio. Asante.
Naam.
Shukran.
Naam.